Kwa hiyo unasemaje?
Fanya fujo uachike, mimi nikuoe. Na ninavyopenda ndoa hatari. Yaani tutakuwa tunakaa tu upo jikoni nakufinya kidogo na kimbiza chumbani na yaani vitu kama hivi, yaani vitu vidogo vidogo na kimbiza chumbani na kupiga na mto, yaani kama siku ile tulivyoenda mtoni, uliona eh? Mchanga tu. Kwa siku ile tulienjoy. Obviously mimi mwenyewe nikaanza kuwaza, unajua mawazo yakaja kama yale ya Kihindi. Wahindi wanawazaga vitu vya kijinga.
Bwana, mimi sitaki maneno yako ya kunifahamia mpaka leo nikamwambia sikutaki. Mbona nilivyo simpendi.
Sasa si wewe unaenda kusema su, akisema su wewe unamtukana. Achana na mimi mbwa wewe. Kuja nikuta kwetu hatujaua. Vitu vya namna hiyo. Hayo na afu sasa pale unamkazia akisema we, akitaka kugusa we nakupeleka polisi. Wanawake mnavyokaga mnasimamia kidete vile, unapambania we niguse, huu mwili sio kupigwa mapenzi, kama umeushindwa wenzako wanaotaka. Vitu vya namna hiyo. Unakuta mwanaume ana mindevu yule, unakuta sharubu zinashuka ka nani, ka simba kamwagiwa maji, sharubu zinarudi hivi.
Yaani hapo hapo nilivyo simpendi ile mindevu yake, sijui aliniolea nini yani. Yaani simpendi.
Sasa yule sio lazi mambo ya nani, mambo ya shiriki. Wewe mambo ya shiriki. Anapiga ubani.
Na sio uongo.
Alafu mmeo anapendeza yule, angekuwa anauza alikasusu na ile midevu. Angetisha sana.
Jamani, huko aliko kama angekuwa anasikia. Oi, huruma.
Kuna jamaa anauza alikasusu kafanana naye vile vile, kasoro mmeo mtafutie nani kanzu nyeusi.
Kiru.
Unajua za alikasusu zile.
Ma, wewe tena umpendi sana, bora hata mimi.
Kwa hiyo wewe unampenda, kwa hiyo unampenda.
Sio simpendi, lakini wewe unavyomfanya hivyo tena
Mbona kama unavutia kwake wakati tunamponda wote unavutia kwako?
Wewe unapofanya hivyo tena ni umezidi kutokumpenda sana mwenzangu, kampunguzie.
Ah, basi tuachane hayo basi. Wewe ujue na wivu tena unaonyesha kumpenda penda, mimi sipendi basi.
Basi.
Ah, wewe mtu tunamponda wote, wewe unaanza kurudi, oh humpendi sana. Kwa hiyo wewe unampenda.
Sasa basi.
Ah, umenikera tena.
Asema kile unampunguzia tu kidogo.
Sasa nimpunguzie mwenyewe atupunguzie.
Tuachane nayo. Kwa hiyo
Twende usindikize, unajua muda umeenda.
najisikiaje siku kurudi huko nyumbani ni jamani.
Yaani hapo ukifika nyumbani nakupa madini. Ukifika nyumbani tafuta kale kamjinsi kale. Unakafunga mpaka chini. Yake unapiga matege zaidi ya punda.
Nitakuita na ninavyofanya nataja jina lako. Twende usindikize.
Ah, kwenye kushikashika nakwambia kiduku niache.
Natamani tukutane naye huku njiani au jui tu.
Atajinyonga. Atajinyonga, atajinyonga. Wewe nawe.
Nataka nikutege.
Unachoshangaa nini? Hmm? Iangalie sura ilivyokushuka. Tuseme ili jumba la watu linalotengenezwa umelifanyia guest. Eh? Ama kweli nilivyosikia mtaani ndo vile vile. Nasikia uchafu wako mdogo wangu unanivua nguo. Magesti hamna? Panua mdomo kama umedaka nzi hapo mdomoni.
Dada, ina maana mimi siwezi kuingia kufanya kitu chochote zaidi ya kufanya nyumba ya watu kuwa guest.
Wewe kwako hapa mbali? Eh? Tuseme unataka kunifanya mimi mtoto mdogo eh? Nijibu. Nijibu. Sikiza nikwambie. Hiyo michezo unaocheza mimi nimecheza tokea muda. Sijui umenielewa? Hey.
Dada, mimi huko nimeingia tu kuchimba dawa.
Wewe. Na bahati nzuri nimeweka hazina kwa mama yangu, siwezi kukupiga. Sikiza nikwambie mdogo wangu, nakusii nje pagumu. Wewe nengeneka nengeneka uachike. Nje ni pagumu. Mwanaume atakudanganya upo ndani ya ndoa, lakini ukiachika mdogo wangu na hiyo sura ilivyokuwa sura ya baba. Ha, hapana.
Lakini dada, mimi huko nimeingia tu kuchimba dawa.
Umechimba dawa eh? Umechimba dawa. Hayo dawa ipo wapi uchimba?
Dada, ni kweli au nataka nikakuonyesha? Nimetoka sasa hivi, nimetoka nilipotoka, nimezidiwa.
Inawezekana dawa kiutu uzima ndio umeenda kuchimba. Yangu jicho ndio mimi hapa dada yako.
Dada. Dada, njoo uone.
Wewe jicho, mshenzi mkubwa wewe. Unaishikaje mkono wako ina laana hiyo? Eh? Umetaka kuolewa mwenyewe?
Sasa hivi unafanya mambo ya kipumbavu hapa. Shenzi mkubwa wewe.
Yaani dada kweli mimi naweza nikafikia kufanya uchafu huu?
Wewe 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 wewe. Ha. Wewe.
Dada.
Na kwanza wewe usinifuate. Usinifuate. Usinifuate.
Sasa dada mimi nikae hapa, mimi nakaa hapa. Wow. Sasa mume wangu, unavyokaa kimya hivyo hutaki kuzungumza na mimi kitu chochote, nikueleweje? Muda wote umekaa unaninunia tu.
Hivi mke wangu, si kwamba nakaa kimya na kudharau. Tazama usiku uliotulia, mbala mwezi inavyong'aa. Mke wangu, umesahau ile furaha yetu kipindi na kuoa. Vuta kumbukumbu, ndio Frank ambaye yupo kwenye hali ya kama leo. Ndio Frank wa kila siku huyu. Nani anasababisha? Mimi nakupenda mke wangu, ili nitoke kwenye hii hali ambayo inanitesa ni wewe tu kuniambia ukweli. Tazama ninavyokupenda. Angekuwa mwanaume mwingine kimbilio lake ni talaka, ila mimi kimbilio langu kuinusuru ndoa yangu. Naumia, halafu kibaya ninakuacha unaenda kwa mwanaume ambaye yupo kwa ajili ya matamanio. Unakubali kuwa mwanamke wa starehe? Tazama, mimi napambana kwa ajili yako, sipambani kwa sababu tu kuwanufaisha watu. Naumia. Tazama mapigo yangu hata ya moyo ndio masaa 24 mimi naishi nayo kila siku. Wewe unapata usingizi, mimi nakesha kila siku kama sungusungu kuwaza penzi langu linavyozama. Umepewa nini? Umedanganywa na nini? Hebu basi kumbuka basi mimi mumeo. Yaani hata kama umeshindwa basi nidharau kote, basi lakini heshimu kama mumeo. Basi umeamua kufanya uhuni, basi kafanye mbali. Linda heshima mumeo. Na kama sikutimizii haki ya ndoa, ni bora ungeniambia.